Kwa upande wa sekta ya misitu na nyuki, tumeendelea kuona namna gani tunasimamia vyema uhifadhi na matumizi endelevu ya rasilimali za misitu na nyuki, na kwenye sekta hii tumeweza pia kushuhudia kuongezeka kwa idadi ya viwanda vya kuzalisha bidhaa za misitu. Tumeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta ya misitu, ambako kwa miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais kumekuwepo na ongezeko la viwanda vya kuzalisha bidhaa zitokanazo na misitu ambazo zimehandisiwa, hali ambayo iliwezesha kupunguza kiwango cha kusafirisha malighafi ya umbao kwenda nje ya nchi. Uzalishaji umewezesha pia kuongeza kiwango cha usafirishaji wa bidhaa kutoka mita za ujazo 227,615 kwa mwaka 2021 hadi mita za ujazo 426,805 kwa mwaka 2024, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 87. Lakini pia viwanda vya kati na vikubwa vya uchakataji wa mazao ya misitu nayo pia imeongezeka kutoka 6,029 kwa mwaka 2021 hadi kufikia viwanda 7,356 kwa mwaka 2024, na utaona kwamba hili ni sawa na ongezeko la asilimia 18. Ongezeko hili pia limechangia katika kuongeza ajira pamoja na kukuza uchumi na pato la taifa letu. Eneo lingine ambalo tumeshuhudia mafanikio yake ni pamoja na uendelezaji wa mashamba na uzalishaji wa mbegu na miche ya miti, ambapo jumla ya misitu mipya 55 yenye ukubwa wa hekta 1,453,025.846 iliweza kuanzishwa, lakini pia iliweza kutangazwa kupitia gazeti la serikali, na katika kipindi hicho cha awamu ya sita cha miaka 3 ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, wakala wetu wa misitu TFS uliweza kuzalisha tani 67,523 za mbegu za miti, lakini pia kuotesha miche milioni 97,544,879 ya aina mbalimbali ambayo ilipandwa katika mashamba 24 ya serikali, lakini pia miche mingine tuliweza kugaia watu binafsi, tuliweza kugaia taasisi za dini, taasisi zingine za mbalimbali, soko za serikali, pamoja na kupandwa katika maeneo mbalimbali mengine. Hii ina maana kwamba katika kipindi cha miaka 3 serikali imekuwa na mashamba 24 ukilinganisha na mashamba 11 ambayo yalikuwepo wakati nchi inapata uhuru. Lakini pia katika kipindi hiki cha miaka 3 serikali pia imewahamasisha wawekezaji ambao wameweza kuanzisha jumla ya mashamba 9,300 ambayo hayakuwepo hapo awali. Kwa upande wa uuzaji wa bidhaa za misitu nje ya nchi uliongezeka kwa asilimia 87 kutoka mita za ujazo 227,615 kwa mwaka 2020 2021 hadi mita za ujazo 356,593 za ujazo wa 426,805 kwa mwaka 2022 2023.